Huyu alikukatianga?
Yeah, alinikatia, alikuwa ananitongoza wakati nilikuwa Germany and he wanted us to meet nikikuja Kenya.
Huyu.
Na sikuwa na idea huyu hapa, na sikuwa na idea that ni baba ya Allan.
Huyu.
Kwanza tayari ushapea mtoto wangu laana. Wewe mahali uko hapa umepeana laana kwa mtoto wangu.
Ah?
Huyu si bwana, unajua bwana yako umemkalia
Who cares?
Unasikia?
Eh.
miguu huwezi.
Eh.
Eh?
Ah, hata yeye sistuki.
Hmm?
Ati unajua mimi
Aya.
Mzae wacha.
sitataka kujua.
Ai,
Mzae. Wacha kulia bro.
Me and you, it's over.
Guy.
wacha alie.
Na stop calling me your wife.
Nitafute mama yake. There must be something going on. Mzae. Hello guys, maswala kama Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kenye tunafanya, mnajua kenye tunafanya guys. So unajua finally baba ya Allan amefika manzi yako hapa hivi na tumemngoja sana. So ni kama pia ulikuwa reluctant huko unataka kukuja mpaka nikaongea na wewe, ndio maana umekuja sawa. So uko aje kwanza?
Niko salama sana, nashukuru kwa kufika huku. Nimeona kunapendeza. Nimefurahi.
Haya poa.
Yeah.
Na uanga tuna record, so usijali mbona tuna record. Sawa?
Yeah. Okay.
Haya, poa. So nataka nikuulize kwanza, unajua huyu mzae?
Huyu mzee namfahamu, namfahamu.
Unamfahamu? Lakini ile sana ama kidogo kidogo tu?
Kidogo tu, hatujazoeana sana, tumeonekana tu kidogo tu kwa muda mchache. Yeah.
Haya, na huyu msichana unamjua?
Huyu msichana tena sura namfahamu, namfahamu pia sura yake.
But mwe meet naye ama unafahamu tu sura tu?
Sura tu, sijakutana naye lakini sura imekuja. Yeah.
Haya basi poa. Na huyu unamjua?
Huyu pia namfahamu, ni watu nafahamu. Yeah.
Oh, yule ni kijana yako.
Yeah, huyo ni kijana wangu Allan.
Oh, ni kijana yako Allan.
Yeah.
Oh.
Yes.
Sawa poa, hiyo ni vizuri. So kuna shida imetokea, ndio maana tumekuita.
Yeah.
Unajua shida ikitokea pia ni vizuri tu involve wazazi pia, ndio tujue mambo ilianzia wapi, si ndio?
Yes.
Tuone kama tunaweza solve hiyo mambo iishe, si ndio?
Yeah.
Yeah. So ule ni kijana yako na kuna shida ilitokea. Nataka yeye mwenyewe akueleze, then from there utatuambia kama wewe unafahamu hayo mambo ama utuambie pia mama yake ako wapi, unaelewa? Ndio amesema ajui mama yake sijui nini, wewe ndio mnaongeanga na yeye sana.
Okay, tunaongea naye lakini si kwa vile na venye amenipigia simu hakuniambia kuna kitu kama hii. Hata nimeshtuka. Nimeshtuka kukuja naambiwa oh, tuna kitu hapa tunafaa tuzungumzie. Yeye ameniambia tu dadi, kuna jambo limenipata na nakuhitaji, na akanitumia gharama ndio nimefika. Sasa nielezee ni nini ameniitia. Maanake sijamuelewa bado.
Hujamuelewa bado?
Sijamuelewa bado mpaka anieleweshe.
Oh.
Maana sana sana wako side na mama.
Oh yeye.
Wanaongeanga yeye wanaongeanga na mama sana, vitu mingi wamepanga. Hata akiingianga first year university, hiyo ndo nilimuingiza na from there akaenda akaninyamazia.
Oh yeye.
Yeye huyu mtoto wangu Allan. Na sasa amekuwa akiongea na mama, akipatwa na shida ndio unapata amenitafuta, anajua baba yu.
Guy.
So mi nataka anielezee kwa nini nimekalishwa hapo. Yeah.
Sawa bro, kuja ukae hapa. Huyu akae hapo.
Hapa niko sawa, atanipiga huyo.
Utaki kukaa karibu na baba yako?
Atanipiga huyo, atanipiga.
Haya ongea basi, muelezee umemwita nini?
Sasa dad, mimi nimekuita hapa, hata kama huwa hatuongei sana na wewe, lakini hiki ni kitu cha watu wazima. Ule ni mke wangu kipenzi, alikuwa anaishi Germany, Munich, town inaitwa Munich, na huyo ni babake na huyo ni mamake. So kuna time mamake alinipigia simu akaniambia anataka kuja kuona mahali penye mtoto wake amejenga. So mimi nikamwambia sawa, unaweza ukakuja. Na hiyo time my wife alikuwa bado ako Germany, amekaa huko 4 years ndio ameland kutoka Germany.
Haya. Sawa. Ulikuwa unajua bibi yake anakaa German?
Wakati alioa aliniambia dadi, nimeoa. Na nikamwambia umeoa ukiwa Nairobi, sisi tunajua kwamba mjini watu wamechanganyikana. Na tunatakanga mtu akioa msichana unamleta nyumbani, wazazi wanamjua nini, kwa sababu wanaweza. Lakini aliniambia tu mimi jua nimeoa. Nikamwambia sasa unaweza nitumia picha yake ama namba, at least nijue ni msichana aina gani, tabia yake nisiki. Akanitumia namba. Na aliponitumia namba yake akaniambia kwamba hayuko Kenya, yuko Jama, yuko Jama. So tumekuwa tukiongea, ndio maana nimejua msichana kwa sura.
Oh.
Maana tumeongea ongea naye na ile kuongea niliongea na msichana, nilikuwa naongea ya kwamba niingie katika hali ya kumtongoza kidogo, nione ni msichana aina gani, nikamwelezea nini na nini.
So ulikuwa na test?
Nilikuwa na test maji.
So it's you. Kumbe ni wewe.
Yeah, ni mimi. Yeah, ni mimi Baba Allan.
Familia iko na mapepo.
Sasa unajua nilikuwa nataka Unajua nilikuwa sikia.
Tena. Mlikuwa mnaniblame, sikia.
Unajua nilikuwa sijajua msichana na ninajua wasichana wa mjini. Sasa nilikuwa nataka kujua huu msichana ni msichana aina gani na ako na kijana wangu namna gani, kwa sababu mara mingi Allan wanaongea na mama sana, vitu mingi wanapanga na mama, hata mama yake.
Umesema you don't know where your mom is. Si umesema hujui penye mamako yupo?
Bro, mbona unadanganya?
Mbona umedanganya? Umesema that wali divorce.
Yeah, alikwambia ukweli, tuliachana kwa sababu
hawajaipatana na mama yake. Mbona anadanganya?
Hata ako na namba yake, ako na namba ya mama yake, hata ukiangalia Wanaongea sana.
Tabia zenye unafanya sio?
So wakati mambo inakuanga mazito ndio unitafuta. Lakini sasa hii anajua mama hawezi ingilia, ndio maana unaona ameni, na kwa sababu ni mtoto, kwa sababu yeye ni damu yangu na ni mtoto wangu, ndio maana unaona nimekuja. Maana siwezi mkataa, ni mtoto wangu ndio siwezi mkataa. Akiwa na shida lazima kama babu uingilie. Sawa sawa. Ndio maana unaona nimefika hapa. Sasa ndio anielezee kabisa kwa undani nikose ni lipi na ni nini kinaendelea.
Haya, ni sawa. Sasa wewe wakati alikupea namba ya bibi yake, mbona ulienda kutongoza? Sasa reason ni gani? Si ungetaka tu bibi yako mwambie mimi ni baba Allan na nataka kukujua.
Mimi nilitaka kujua ni msichana ambaye atakaa na kijana yangu. Sikiza. Sikiza, mimi ndio naongea.
Tena ile unaona ile familia Mnani blame ona.
baba akiongea mimi ndio naongea. Wewe unaweza nigurumia?
Wewe Dad bana.
unagurumia nani? Hata hivi vitu nimekukanya kutoka ukiwa mdogo. Si nimekukanya. Nimekukanya ukitoka huko nikakwambia chunga tabia ya mama yako, hukusikia. Sasa ndio nataka kubeba mdomo hapo na nibebea. Nabebea nani mdomo? Sikia mimi ndio naongea. Eh?
Bro,
unagurumia nani? Ushafika, umemea pembe, umekuwa mwanaume sasa kunigurumia. Mimi ndio nitakulea mpaka wakati nitakupa bomu. Vitu zenye mnafanya na mamako, nikakwambia mamako mama
mkifanya sio?
So nataka nikuulize wewe.
Mbona mnaingililia wamama saa yote wamama?
Maana mmepanda kwa watoto mbegu mbaya. Mmepanda kwa watoto mbegu mbaya, hamlei watoto vizuri.
Uko na bibi wewe?
Ya, ilibidi nioe mwingine kwa sababu yule pia tabia zake zilikuwa zile analala nje venye anataka, akikuja ukimuuliza ameshout, nikamwambia utajua mimi ndio kichwa ya boma. Nikamwambia kanyaga. Maana hata niliita watu wa kwao tukakaa, nikamwambia tabia ya msichana wenyu nimechoshwa naye. Na akatoka akaenda. So ndio maana iko hivyo. Mimi sijui habari zake sana. Sijui habari zake sana. Ndio unaona amepanda mbegu mbaya kwa huyu kijana. Na nimekuwa nikimfundisha, ni kijana nilimlea kikanisa, nikajua ajue Mungu, lakini sasa tabia ya mamake ndiye anashinda akimuuliza hapa. Anamtumia pesa na mimi ananinyima na anasema hapa amjui.
Sawa basi mzae, tumekusikiza. Sasa So bro, si umesema ujima wa mamako hapo? Basi kuna kitu lazima ikuwe inaendelea kati ya
anajua. Hata sasa ukimwambia apigie mamake atampigia, ako na namba yake. Anaelewa vizuri sana, anafahamu.
Sawa. Ni sawa. So nataka pia wewe nisikize upande wako. Huyu alikukatianga?
Yeah, alinikatia, alikuwa ananitongoza wakati nilikuwa Germany and he wanted us to meet nikikuja Kenya. Na sikuwa na idea huyu hapa, na sikuwa na idea that ni baba ya Allan.
Na sasa wakati nilikukatia, sawa, sikatai, nilikukatia. Wewe ulijibu nini? Ulijibu nini?
Wewe ulijibu nini basi?
Nilimwambia tuta meet. Yeah.
Yeah, ndio mzuri sasa. Mlikuwa mnaona
haimaanishi kudate.
Waacha kuingilia msichana wangu.
Mimi kwanza tension yangu,
haikukuwa mambo na dating ama nini. Ni kweli ulinitongoza but mimi sikuingia box yako.
Nishajua mimi boma nimeitengeneza. Maana nilitaka mwanamke mwenye atakaa kwa boma tujenge boma. Lakini wakati wewe huyu nikimuongelesha tayari nilikuwa nishaoa. Si ati nikiwa peke yangu. Na nikataka kujua huyu msichana ni aina gani mwenye kijana wangu ameo.
So wewe ulipata ni aina gani?
Akitaka tupatane ilikuwa mambo na business. Unaona? So nikamwambia nikishatoka jamani tutapatana Kenya. Alikuwa na ma connections za business.
Sikiza my daughter. Sikiza, wewe unataka kuniambia ningekuelezea ukweli hivi na hivi ningekujua. Ningekujua wewe ni nani? Ningekujua. That's why lazima nilikuja na trick ya kwamba nitake kujua huyu msichana ni msichana aina gani.
Nini? Swali.
Kutongoza si mbaya. Kwani tumelala na wewe?
Vibaya.
Tumelala na wewe. Kuna mahali tumeenda na wewe?
Mbona?
Hata hiyo wakati
ungekuja. Kwa nini ulipatia baba yako namba yangu? Why? Mbona ulipa baba yako namba?
Babangu alijua uko Germany.
So ulimpea namba ya nini? Tuongeange nini?
Juu ako Germany akaona pesa.
Kuna kitu dada alikuwa anataka umfanyie processing.
Hivyo. Sasa mimi nikimpea namba yako mimi sikuwa najua atakutongoza bana.
Kwa nini ulimpa namba yangu bila ruhusa?
Sawa.
Why?
So huyu alikwambia kuna kitu anataka umprocessie, alikwambia.
Yeah, aliniambia na nikamwambia tutapatana.
Hiyo ndio ulimwambia mtapatana, si ndio?
Yeah.
Na kukutongoza ulikubali ama hukukubali?
Sikukubali, nilikataa.
Mzae sema ukweli.
Nilikataa.
Alikubali ama hakukubali?
Ukweli alikataa. Anasema ukweli kabisa. Aliniambia hapana, mimi ndio nimekuja niko huku, but nilikuwa natafuta kuna gari nilikuwa nataka kuchukua. So nikataka mtu ambaye ako at least German anaweza niangalia gari nzuri. Sasa why yeye alikataa akaniambia mimi I'm married, niko hivi na hii. But nikamwambia but ukifika ukirudi Kenya tunaweza meet, akasema is okay. But nikakuwa naanza hiyo process. Siwezi sema alikubali. Na hivyo ndo nikajua kwamba oh, kwa hivyo msichana mwenye amepata kijana yangu ni kama ni mtu atakuwa faithful. Hiyo ndo nilikuwa natafuta.
So hiyo ndio njia yako ya kutesting wasichana kama wako faithful kwa maybe kwa watoto wako. Hiyo ndio njia utakuwa unafanya hivyo, unawatongoza kidogo.
Yeah. Kwa sababu sikuwa namjua. Sikuwa namjua na ni namba tu nimepewa. Hata hiyo namba picha niliweka hata kwanza hata kwa WhatsApp yake hakuwa ameweka picha yake, alikuwa ameweka katuni.
Namba ulipewa lakini sio na mtu random, mimi.
Yeah.
Nikakwambia mke wangu huyo.
Yake.
Sasa Sawa, sijakataa.
Kuja unitongoze. Kwa nini ulikuwa unataka kunichunguza mimi kasi tabia yako
Alinipa, sikiza, sikiza. Alinipa namba akaniambia kweli ni bibi yangu. Lakini singepiga tu simu direct na nikwambia hello, mimi ni baba Allan, mimi ndio nataka hivi na hivi na hivi. Kuna vitu singejua kwako.
Ulikuwa unataka kujua kama nani? Ndio nini ifanyike?
Kama baba ya Allan, kama baba ya Allan, ile boma, kwa sababu sikutaka, sikiza, sikutaka kijana yangu apitie yale nimepitia na mama yake.
Alafu ukishajua. Ni wewe umenioa ama ni amenioa?
Ndio maana ulifanya hivyo.
Maana ya ndio maana nilifanya, sikutaka apitie yale nilipitia na mama yake. Maana yake mamake haambiliki, mamake asikizi, mamake si mtu wa kukaa kwa boma, mara kwa vyama, mara ametoka, mara kwa kanisa, sijui ameenda wapi, mara kwa wapi. Yani mambo mengi haeleweki, mara tumeenda wapi wiki mzima, boma iko hivyo. So ndo lazima niangalie hii kijana yangu atakaa na mtu aina gani.
Sawa basi, poa, hiyo tumeelewa, si ndio?
Yeah. Yeah.
Yeah. So umewahi ongea na huyu, kuna shida zinaendelea kutokea kwa familia yao. Umewahi ongea na huyu? Yaani umewahi ongea, umewahi patana muongee hii mambo ya marriage venye walioana na kijana?
Na kijana yangu hatujawahi ongea. Simekwambia si mazoea ya kuongea sana. Na hawa niliwaona kidogo tu, si hata ile, hata leo na think ndio tumekaa kwa muda mrefu. Si ile sana tuongee kiundani na nini. Lakini hata hivyo nilipoangalia familia, nikaangalia hapo nikaona mzee ni mpole.
Oh, mzee.
Niliona mzee ni mpole sana, lakini nikaona mama naye ni kama mtu ako hivi. So nikapima, si unajua mtu akiwa hivyo, nikaona mama ako hivi na mimi nikasema hapana, ile familia sitaingia ndani sana.
Oh, mama ako hivi unamaanisha
Yani kama ako juu ya baba. Unajua boma
Anaongea sana. Na hata heshima hana. Si umeona?
Huyu mzee ana heshima.
Hana kabisa.
Yule mama.
Oh.
Yule mama.
Huyu mama ana heshima.
Hata kidogo.
Wewe umeshukulia vipi huyu alikuwa anatongoza msichana wako pia yeye?
Nimeshukulia alikuwa anamjali sana kijana wake ndio asiingie kwa mtego. Kulingana na vile ameelezea.
But sasa hatuwezi kuwa sure. Kama
Hatuwezi kuwa sure, lakini nitafanya uchunguzi tu kidogo kidogo, nitawaambia baadaye. Yeah.
Haya basi poa. So na huyu unajua kitu ile. Sasa wacha tukuelezee kitu yenye ilifanya ukaitwa, si ndio? Unajua huyu alilala na mama ya Brenda sasa huyu sasa hapa.
What?
So, ngoja mzae, sijakwambia uamke umpige please.
Sasa nini wewe? Tulia, hata wewe tulia.
Please mzae.
Eh?
Ni kama mbona unakuwa haraka kutaka kuchapa kijana?
Tulia hata wewe upangwe.
Sasa iko hivyo. So venye alala na huyu, so mambo imekuwa magumu hapa zaidi, unaelewa? Na kuna zenye huwa anataka zake zirudishwe nini na nini. But sasa hiyo story venye ilikuja hivyo, hiyo akasema pia lazima mzazi wake akuje. Ndio muweze kuongea. Sasa umekuja umesema pia mama yake ndio wanaongea naye sana, ndio anaweza kuwa anajua hizo story. Sasa unajua tunashindwa.
Na sasa hata kabla hivyo Allan, ukiangalia huyu na huyu wanapatana wapi? We, huyu huoni hii sura eh? Ni kitu gani kilikuingia kwa akili ukaona mama mzee unaacha mtoto mdogo hapa, msichana ambaye mnatoshana naye?
Aliona mimi.
Kwa nini? Nini likuingia?
Mimi mzee. Aliona mimi.
Ukikuja hata yule mama yake mwenye nimeoa wa pili nyumbani, si mtoto mdogo, ni yule mtu akifika kwa boma anaona ni mama. Wewe nini likuingia? Nini likuingia?
Acha nikuelezee basi. Acha nikuelezee. Na usini promise me utanipiga.
Ah, sema sitakupiga. Maana tayari makosa imefanyika.
Nielezee.
Maana tayari hata Biblia inakataa.
Niko hapa nitakudefend.
Unajua hata huyu unafaa mkataze hizo vitu. Hata huyu unajua pia yeye anaharibu
Huyu kwanza tayari ushapea mtoto wangu laana.
Wewe mahali uko hapa umepeana laana kwa mtoto wangu.
Si bwana, unajua bwana yako umemkalia maybe
Nasikia? Eh.
Ah, hata yeye sistuki.
Ati mimi sitataka kujua.
Mzae
Ai, sistuki.
Sitaki kujua kama wewe mama. Chunga sana.
Shida ya kusema wewe mama.
Wewe. Kuharibu watoto wa watu mapema.
Niko hivyo.
Watoto wadogo, kwani hukuona rika yako?
Wadogo.
Hukuona rika yako?
Naona hawa wadogo.
Wewe mbona ukakimbilia mtoto mdogo?
Hawa wadogo.
Miaka ngapi ambayo ako nayo?
Hivyo, hiyo ako nayo.
Si uende rika yako nuridhike. Kwani mbona hukufanya raha ukiwa msichana?
Nani?
Mbona hukufanya raha ukiwa msichana?
Saa hii ndio napiga.
Sasa ndio umegutuka sasa, ndio kumekuwa jioni, sasa ndio unaona ni asubuhi. Ndio unataka kufanya raha.
Saa hii ndio niko hot cake.
Hot cake gani?
Hii.
Keki yenye imeoza? Hot Keki yenye imeoza, hot cake.
Wapi? Kama ingekuwa imeoza kijana wako.
Wewe ndio umemharibu, umemfunika, labda umelimwendea na madawa hata. Tutajuaje kama ulikuja na madawa?
Tutafute mama ya ule. Bro, but ulidanganya ukasema uongeange na mama yako na baba yako amesema mnaongeanga na mama yako. Unaelewa? So mbona hukutuambia eti baba yako alifika kwa bibi mwingine basi?
Hiyo babangu mimi hajawahi niambia. Sijui hata nikiongea na yeye. Kwanza nimesikia akisema alikuwa anataka kununua gari kutoka Germany na anasema mimi simtumiagi pesa. Hiyo pesa kununua gari anatoa wapi mzee?
Wewe pesa unatumia inaweza nunua gari. Pesa unatumia inaweza nunua na yako ni raha tu kuvaa, bora umevaa vizuri, umekula vizuri, umelala vizuri. Wewe hata ndio nasikia umewekwa vizuri huko Nairobi. Eh? Hiyo pesa kidogo unanitumia huko ndio naweza hata si kila saa anaweza tuma kwa mwezi mara moja na nyamaza.
Wewe huyu amewahi kutumia pesa?
Hajawahi. Hajawahi nitumia pesa. Hata sijawahi muitisha pesa.
Amewahi kuomba pesa huyu?
Hapana.
Ni kukukatia tu.
Hajai niomba ya. Kunitongoza tu.
Na kuna mali alikwambia na anataka kukuoa? Alikuwa anataka nini haswa?
Kazi, it's just business.
Yeah, ndio nasema hiyo kukukatia alikuwa anataka ukuwe mpenzi wake ama?
Alikuwa anataka nikuwe mpenzi wake.
Unasikia?
So
Unasikia?
Nyamaza, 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 nyamaza.
Unasikia? Baba huyo, baba huyo, baba huyo.
Funga mdomo yako. Funga mdomo.
Atafunga mdomo kwa acha nicheke.
Funga mdomo yako.
Mtoto wa nyoka nyoka tu.
Hadi una adabu ukisema mtoto wa nyoka nyoka tu.
Sikia venye huyu anajielezea. Imagine. Huyu anajielewa kweli.
Watoto wa siku hizi wanakosa
Surely.
Watu hawana adabu kabisa.
Oh, so
Mmepoteza mwelekeo.
Mtoto wa nyoka nyoka tu sio?
Mmepoteza mwelekeo. Wewe ukiona tu Nairobi huko mtu mbona matiti imesimama ndio huyu unataka. Mbona hii imepita skati imepita unataka.
Sasa wewe mbona ukamtongoza uone kifaa hichi?
Eh?
Na wewe mbona ukampa baba namba yangu? Why? Mbona ulimpatia without my permission?
Kwa sababu alitaka uprosesie mambo ya gari. Nisikilize. Wewe si unafanya biashara za gari jamani huko.
Nini?
Wewe kwanza inafaa ujirudie.
Si alikuwa anataka si
Wewe sikiza, funga hii mdomo yako. Hakuna bado unaenda. Inafaa ujirudie. Tayari ushafanya kosa na mama. Eh? Mimi nishafanya kosa na bibi yako. Tayari ushafanya kosa, laana iko hapa kubwa.
sema alikuwa mbali.
Kuweka mama mkwe kwa kitanda ya bibi yako.
Alikuwa mbali tu, angekuwa
Actually mimi kenye nataka
Alikuwa mbali.
Kenya, angekuwa hapa
hapa,
Sikia huyu.
Kenya ungepita naye.
all I want is
Mama yake venye amemlea.
Haya, tulia basi. Acha tuongee hapa.
nisikilize kenye nataka hapa hivi, I just want my properties. Sitaki mambo mingi. Huyu kijana wako mimi na yeye we are done. Because hiyo ni aibu sana. Unakulaje mama yangu shwali? Unapita na mama yangu. Hiyo ni picture mbaya sana. Unaona? Umeniaibisha. Me all I want is my properties back. Sitaki mambo mingi.
Sikiza kwanza my daughter.
Kila mtu aende separate ways.
Sikiza my daughter. Unajua hata kama unataka your properties come back, your properties haziwezi kuja katika hali kama hii ya vita. Maanake saa hii ni argument zitafanyika hapa mpaka wakati mambo itulie.
Kijana wako ameniaibisha kupita na surely.
So kitu cha kwanza yafaa uangalia kwamba mama yako unaona venye ako hapa, unasikia venye anaongea. Anaongea ni kama typewriter. Eh? Sasa mpaka unafaa kama hata kompyuta zaidi typewriter ile ina type vitu ni kama haichoki.
Kama kompyuta. Hivyo.
Unaona?
Chap chap.
Inafaa uanze kujua kwanza hizo document zako zimeandikwa kwa majina ya nani. Hizo vitu zote count, hizo count bank sijui nini zote hizo inafaa uelewe ziko na alizipata aje?
Ask your son. Muulize.
Mwanamke nyoka huyu.
Eh.
Nyoka.
Eh. Wewe ulikuwa mtoto.
Alitumia mbinu gani ndio akazipata?
Wewe ulikuwa mtoto.
Sasa wewe hujajua aliingia kwa bedroom yangu akiwa uchi.
Wewe ulikuwa mtoto. Ah, so
Naked, alafu nikamuuliza, baba nisikilize basi nisikilize.
Wewe. Haya, wacha nikusikize.
Wewe unajua kwa nini nilikutoroka?
Sasa
Wewe unisikilizi baba, wewe unisikilizi bana.
Haya, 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 nimekupa sikio.
But unamjua tabia zake?
Huyu wewe unaona anavyoongea hapo, ni wewe unaweza kaa naye huyu.
Haya, wewe sikiza, ongea, ongea nikusikize.
Nilikuwa nimetoka, yeye aliingia kwa bedroom yangu akiwa uchi.
Nimekupa masikio.
Uchi. Akaanza kuniambia sijui unaona vile mimi niko. Mimi nikamwambia hapana, mimi nimeoa mtoto wako. Itakuwaje hivi? Akaniambia nimpe mimba huyo nikilala naye nilikuwa natumia CD. So alikuwa anataka nimpe mtoto lakini huyo bibi yangu nisimpe.
Sasa nikuulize, wewe alipoingia kwa bedroom yake akiwa uchi, wewe unatoka kwa bafu, nyote, kumaanisha nyote mlikuwa uchi. Haungetoroka? Yosef,
Nikakuchukua nikakuleta juu.
Thank you. Mbona hukutoroka?
mbona hukutoroka?
Mbona ungejizuia?
Ungetoroka kwa hiyo?
Baba wewe nikuulize, wewe ungetoroka?
Good question, good
Mbona
Mbona Yosefa hakutoroka?
question.
Wewe
hukujizuia? Sababu ulikuwa unataka.
Unakumbuka kesi amefundishwa Sunday school mambo ya Josefa. Alipokuwa kwa mfalme, aliposhikwa mavazi hivi, alitoroka ama hakutoroka?
Hizo ni hekaya za Abunuwasi tu.
Akaza Abunuwasi, hivyo ndio mmelelewa mjini. Hivyo ndio mnasikiza vitu za mjini.
Usiambiwe hizo.
Eh? Mbona kama hata si kutoroka, mbona hungepigia mke wako mwambie naona mama mother-in-law amekuja kwa nyumba na tabia zake haziniridhishi? Mbona hukusema?
Babe, sikukwambia.
Hebu don't baby me tafadhali. Don't baby me.
Sikukwambia.
Don't.
Nilimwambia huyo.
Uliniambia nani?
Nilimwambia.
Uliambia nani? Mimi.
Ungemwambia huyu angechukua hatua.
Ukaambia nani?
Ungemwambia angechukua hatua.
We kichwa yako ni mbaya,
Hatua ya nini?
Mbona kwana hata uko sure hii story ulijua ukiwa Germany ama umeijua hapa?
kichwa yako ni mbaya. Sikujua, nimejulia hapa. Venye nimelearn sana.
Sasa kama ameijulia hapa, ulimwambia nini? Ulikuwa unamwambia matope? Ulikuwa unamuongelesha matope?
Sasa bro, mmoja umeleta baba yako.
Hakuna kitu uliniambia.
Eh?
Baba yako amekuja ameanza kugeuka bro, unaelewa? Unaelewa? So
Ndio sababu sipendi kukaa nawe.
eh?
Sikai na yeye.
Kaa na mamako huko. Kaa na mamako mfanye hiyo upuzi huko.
Kwanza hujawahi niambia mamangu ako wapi?
Mamako si uko na namba yake, si umpigie, si umwambie, hata si ungemuita kwa hiki kikao.
Mambo ya kulelewa na masingo mother
Mbona uliita mimi?
Hebu iteni mama sasa.
Mbona uliita mimi?
sipendi bwana. Mi kwanza
Mi naona mzee
Mbona uliita mimi?
niletee mamangu hapa.
hata ni kisilani, mmetuitia kisilani.
Mimi
Iteni mama sasa.
Mzee wewe anakutusi bana, eh?
Kisilani.
wewe ndio kisirani.
Nani?
Wewe ndio kisirani.
Ama unataka kuseduce mzae?
Eh? Mimi uwezi, manake mapepo zimejaa kwa kichwa zenu wa mama wa Nairobi, mapepo zimejaa kwa kichwa.
Hata yeye naweza kuseduce. Nani? Wewe unijui?
Mnaona watoto wadogo tu.
Tuko hivyo.
Eh?
Ako na mbegu baya
Eh?
Nani?
na haheshimu wanaume hata kidogo. Ndio maana hatuelewani naye hata mimi.
Huyu.
Yes.
Hawezi kaa na mwanaume karibu, damu
Hawezi
Hata huwa akicheza naweza mseduce.
yake uwezi.
Nani amekwambia nikiamua?
Mimi hata afadhali hata sasa niseduce msichana yako kuliko wewe.
Haya.
Baba, you are talking nonsense mbele yangu.
Haya. Haya, sikia. Sikia babako.
Afadhali kuliko wewe, sasa wewe na huyu angalia wapi na wapi.
Sikia babako. Sikia babako.
Sasa wewe useduce mke wangu.
Wapi na wapi? Afadhali.
Kwani
Unamseduce mke wangu.
Afadhali.
wewe ukisedusiwa na mama si ulikubali?
Wewe ukisedusiwa na babangu utakubali.
Yeah. Alafu nasema, alafu tena uko
Ndio nakuuliza, si pia ulikubali?
Pumbavu.
Na si ulikubali?
hapa kutuambia ati nye, ati aliingia bedroom na uchi.
Pumbavu ni wewe. Kwani ungejizuia shwali?
Najizuiaje?
Oh.
Aje.
Na hiyo wakati sikia, hauna namba ya baba mkwe.
Wakati ni mama yangu unajuziaje? Hebu ona vile ako na audacity ya kusema najizuiaje.
Si ungempigia simu umwambie ya kwamba
Stupid man. Very stupid.
pigia simu.
dadi, naona mama amekuja hapa Nairobi na mimi niko peke yangu kwa nyumba, tutakaje na yeye?
Ungenipigia simu niambie.
Hata siku hizi wanaume hawawachi na wasichana wadogo. Hawezi hata mama akienda na kuna msichana mdogo anabeba anaenda na yeye, hawezi mwacha kwa sababu ya tamaa za mwili zenu.
Yaani baba
Na wewe wakati uliona tu mama amekuja hapa, hata akili kwambia huyu nimelala na mtoto wake na huyu ni mzee, huyu ni wewe uko tu hapa tayari mwili umechemka, acha aliingia by mistake.
Ni mzee, ni kama mama yako.
By mistake gani?
Baba, acha nikuulize swali.
You are willingly, ulikuwa willingly.
Acha nikuulize swali.
Acha ulize, ulize.
Building ikijengwa, alafu kesho ibomolewe, atalaumiwa nani? Mwenye amesupply equipment ama mwenye amejenga? Mimi
Sasa sikia huyu.
Jibu hiyo swali.
nimeharibika kwa sababu yako, hujanilea vizuri wewe.
Sijakula vizuri na ulifuata mamako. Si ulifuata mamako?
Eh? Iko hivyo.
Si unataka anga kusikiza mamako? Hata sasa hivi tunaongea hivi, yote anataka kupigia mamake. Baba amekuwa hapa, ananiaibisha mbele ya watu. Oh, nini nini? Hamtaki kusikiza wazee ambao wako na hekima. Mnafuata watu wenye hawana hekima. Sasa mama kama huyu akikuja kukuseduce mnalala naye, atakufundisha nini kesho?
Mama mzee, surely.
Atakufundisha nini kesho? Nini anakufundisha?
Kitu ulikosa kunifunza.
Ndio hiyo.
Sawa bro, so nataka nitafute mama yake, si ndio?
Tafuta yeye.
Mnaongea na mama yake yeye?
Mara moja moja, mara moja moja tunaongea.
Mara moja moja. But mko bro, babako wanga na kumistreet.
Nani?
Babako.
Wewe unamsikia sauti hiyo utakaa nayo?
Maana anajua sipendi upuzi, anajua sipendangi upuzi. Anajua.
Hajawahi ni mistreat, lakini huyu mimi siwezi kaa naye bwana. Akikupandishia sauti ndio hivyo, anaweza akakupiga ukatoka meno, ukakosa kula nyama kesho.
Me hadi I'm just out of words. I'm shocked. Sijui hadi niseme nini dad. Sijui niseme nini.
Sawa basi poa.
Mimi nataka tu final decision hapa.
I'm out of words.
Acha tulete mama ya huyu kwanza.
Mama yake akuje to solve these things. I want my properties back.
Sawa. Tutafute mama yake. Pia wewe utakuwa ndio tujue hii story yote, hii familia mko aje nyinyi wote, si ndio?
Yeah,
Si ndio?
Familia imejaa mapepo visirani.
sisi tutaleta hivyo, na kama our daughter nataka wanini, tutajua baada ya huyo mama kukuja tuelewane, tuone watasaidia na huyu warudi na familia yake nyumbani, waende waelewane huko, ndio venye hizo document huyo atapa.
Believe.
Mzazi amesema hataki huyu amrudie, anataka
Hata mi
Yeah, hakuna mambo hadi huyu
waachane.
sitaki.
mtoto wako mimi
Kulingana na uamuzi
Hata
simtaki.
wangu,
sitaki.
Eh?
Mimi you guy wewe ukae
sitaki kukufa mapema.
Wewe mzee
ukijua mimi na wewe it's
Hapana,
yenyu si yetu.
over.
hapana.
Uwezi mfukuzia kwa barabara, uwezi.
Unasikia? Me and you it's over.
Wacha abaki mjini akisumbua watu.
Mimi na wewe it's over.
No, unajua kitu, sikia dadi,
Unanisikia? Me and you it's over. Hakuna mambo ya kusikia. Me
Sikia.
unajua uwezi tengeneza kosa na kosa.
and you it's over.
Kitu ya kwanza, Kosa na kosa alitengenezekangi. Lazima kukuwe na ile njia ambayo itapatikana suluhisho. Kwa hivyo unaona mtoto wako baada ako in dilemma, ajui ya kwamba atapataje vitu zake, ametoka kule pesa zote ameweka pale, hana pesa, hana nini, na huyu ameshikilia anasema hizi ni zangu, mimi ndio kusema hapa, mimi ndio kichwa. Sasa sijui hiyo kichwa inafuu uende ugonge ndio ajue yeye ni mkia, wewe ndio kichwa.
Huyu ndiye anamgonga, huyu ndiye anamgonganga.
Pengine achukue uamuzi wa kubadilika. Kama atabadilika na arudishe vitu za mtoto wangu, mimi sina shida.
Mimi niko na kitu cha kusema. Mimi sawa, nimekosa, nimekubali. Lakini mimi sitaki kuachana na mke wangu. Mimi nataka nimuombe
Na mbona
Mimi we can't
msamaha.
hujaonyesha dalili ya kumuomba msamaha?
go on. We can't move on.
Mbona hujaonyesha dalili ya kumuomba msamaha?
Hataki kunisikiliza huyu.
Mimi and you we are done. Mimi na wewe we are done.
Umeshaenda kwake.
Unasikia?
Acha sasa ambao msamaha bro.
Ah, hebu niache.
Baby.
Acha kunibebe tafadhali. Ah ah.
Sasa bro utafanya aje?
Hapana.
Maskini.
Ah, ni nini usikii? Ni nini? Ah.
Utafute njia venye sasa baada ako na hasira.
Achana na mimi, achana na mimi kabisa.
Ukiona mtu akiwa na hasira hivyo aenda hasira zitulie, utafute njia.
Achana na mimi kabisa.
Nilikufundisha hata wakati ulikuwa unaingia kwa ndoa ungeniuliza, dadi nataka nioe, nishauri nitafanya nini? Nimeona wewe na mama kuko hivi na hivi, nini kilitendeka? Uliuliza.
Sawa, wacha tutafute bro. Bro, acha kulia. Unajua lazima tutapata mahali kuna shida huko. Sawa? Tutapata mahali kuna shida huko. So, wacha kulia.
Hadi aliye damu. Mimi na yeye hatuwezi rudiana.
Sasa msichana kama huyu ajitolee, aende nje kufanya kazi, akutumie pesa.
Aliye hadi damu. Mimi hatuwezi rudiana. Hakuna vile unaweza mamangu na unikule. Mimi nitafute pesa ndo tukae vizuri, kumbe wewe unahanya na mamangu nini?
Na si tungoje mamake
Ni nini sijakupatia?
Msichana
atakuja hiyo story.
Ni nini sijakupea?
akutumie pesa ya kujijenga. Wewe uko hapa sasa, wewe kazi yako ni ngono tu.
Surely. Ni nini sijawapea?
Kazi yako ni ngono tu. Na msichana kwa kule anang'ang'ana huko nje, mahali wako si rahisi.
Unapenda ngono sana kijana, punguza.
Huko hata ukimuuliza mahali wako huko nje si rahisi, wanapitia magumu sana. Lakini
Unajuaje kwani ushaenda huko?
Kutafuta hizo pesa it's not easy.
kwani wewe ushaenda? Mbona wewe huko uende?
Ni swali nimekuuliza.
Wewe ndio unafyonza pesa.
Wewe unasema ni
Yes.
Alafu wewe kama ni mama mzuri, umekalia pesa ya mtoto wako nge.
kugumu, ni kama ushaienda. Unaongea kitu wewe unasema ni kugumu, ni kama ushaienda.
Na mbona hizo pesa huko haitengeneza ukiwa hapa Kenya?
Mnanipigia kelele bwana, mimi nataka kumwomba mke wangu msamaha.
Na si muombe, si ndio
Mniache, mniache.
Utaenda baadaye bro basi.
yako Si muombe.
Sulie.
Kama unaona muombe, si muombe ndio huyo ako hapa.
Tulia.
Mwenye mlifanya naye madhambi ndio.
Mimi sitaki msamaha, mimi sitaki hizo dhambi zenye mlifanya huko, mjue vile mtapelekana. Sitaki msamaha.
Bro, wacha kulia bro.
Me and you it's over.
Guy.
Wacha alie.
Na stop calling me your wife.
Nitafute mama yake. There must be something going on, mzae.
Mnafikiria pesa zina nyambo, si ndio?
Kuna kitu mamaka anajua kiundani vizuri kabisa.
Bro, tafuta mama yako. Sawa? Sawa?
Ukuje tukae hapa familia yote upande zote mbili ndio tupate hiyo solution.
Tuongee. Sawa, si ndio mzae?
Ndio, huo uamuzi ni mzuri.
Unajua wewe ni mpole, nimesikia umekaliwa nini, but usijali, mambo itakuwa sawa, si ndio?
Mambo itakuwa sawa, niko na imani.
Sawa, poa. Haya.